Hatua tano ambazo unaweza ukazitumia kuanzisha biashara yako mtandaoni kwa mtaji mdogo. Hatua ya kwanza kabisa ni kujiunga na programu yetu ya Business Eagle Startup ambayo itakusaidia kurahisisha hatua nyingine zote zinazofuata kwenye swala lako la kuanzisha biashara yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujiunga na programu yetu ya Business Eagle Startup. Hatua ya pili ni kutafuta bidhaa gani ambayo unaweza ukaiuza mtandaoni. Njia rahisi ya kupata bidhaa ambayo unaweza kuuza mtandaoni, unaweza kwenda TikTok, ukaandika TikTok, ukasearch "TikTok made me buy this" and ukaona product nyingi sana ambazo zina trend pale. Then ukachagua product ambayo unahisi kwamba unaweza ukaiuza, au ukachagua tano, then baada ya hapo ukaja ukazifanyia research, ukazifanyia compare mpaka utakapopata bidhaa yako moja ambayo unahisi kwamba hii hapa ndo naweza nikaiuza. Hatua ya tatu, umepata tayari ni bidhaa gani unaweza kuuza. Hatua ya tatu ni kwenda kufungua account Alibaba na kutafuta supplier ambaye anauza hiyo bidhaa kwa bei nzuri. Kutafuta supplier ambaye ni mwaminifu, supplier ambaye yuko verified, supplier ambaye yuko yani ni easy kucommunicate naye, yani ni rahisi kuwasiliana naye. Na supplier ambaye ukaangalia feedback za wateja kama kweli wameweza kupata hiyo bidhaa, wanatoa feedback gani kutoka kwenye hiyo bidhaa. Kwa hayo mambo ni muhimu sana kuyazingatia kabla hujailipia bidhaa yako. Baada ya hapo basi umeshapata supplier, umeshaandaa bajeti yako, unaweza ukaagiza hiyo bidhaa. Kwa hapo tumetoka kwenye hatua ya tatu. Hatua ya nne ni ya kufungua akaunti yako kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook. Kama unayo ni sawa, lakini kama huna unabidi ufungue au utengeneze akaunti ya biashara. Make sure kwamba ni akaunti ya biashara ambayo unaifungua, sio akaunti ya personal, ni akaunti ya biashara. Baada ya hapo umeshafungua akaunti yako, umeiseti ikiwa inaeleza ni nini unafanya na ni namna gani ya kukupata au namna gani watu wanaweza kupata hiyo bidhaa, au kama ni umeamua kuiweka kwamba ni delivery no pick up, sio sehemu ya kuchukua, unawafanyia delivery wateja wako. Ni wewe tu na jinsi ambavyo umeiandaa biashara yako na muda wako ambao ulivyouandaa kwenye swala la hiyo bidhaa. Na pia unaweza ukaajiri mtu mwingine akafanya kazi ya kutoa hizo bidhaa. Hatua ya tano baada ya kuweza kuandaa akaunti yako ni kupokea ile bidhaa na kuanza kutangaza bidhaa hiyo. Unatangaza vipi bidhaa yako? Unahakikisha kwamba unaandaa picha, unaandaa video, unaandaa poster, yani maelezo ya kutosha kuhusiana na hiyo bidhaa yako. Yani unahakikisha una provide mtu aelewe kwa nini anunue hiyo bidhaa. Ni content za kutosha. Ukishaziandaa hizo content zako za kutosha na kuziposti na kuandika maelezo ni kwa nini tununue bidhaa yako, basi kuanzia hapo utaanza kufanya mauzo. Na pia unaweza ukascale biashara yako ukaikuza zaidi kwa kulipia matangazo ya sponsored ya Facebook na Instagram ads. It's depend na budget yako, na ukafikia wateja wengi sana sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 kwenye program yetu ya Business Eagle Startup. Natumaini next video nitaenda kuonesha ni namna gani hatua kwa hatua ya kuagiza mzigo wako Alibaba. Kwa hiyo ni follow ili uweze kupata video ambayo inafuata, uone ni hatua gani ambazo unazifuata wakati unaagiza bidhaa yako mpaka inakufikia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni sana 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 kwenye programu yetu, na naomba msisahau kunifollow na kulike, share na marafiki zako ili na wao wapate kujifunza kuhusiana na uanzishaji wa biashara mtandaoni.